Bwana hujambo na karibu sana kwenye michezo. Hii ni 24/7 Media. Jina langu ni Shabani Bushiri. Nyuma kamera niko na Mawala Bakari. Leo tumefanikiwa kukutana na pacha wa Simba. Ni muda mrefu sana ndugu yangu hatujakutana naye. Lakini nikasema leo ngoja nimtembelee maeneo yake ya kujidai. Ni kaburi moja hapa stesheni Posta. Mzee wangu. Kwanza ni muda sana. Hali gani?
Alhamdulillah, vipi ndugu yangu?
Nyama.
Shukuru Mungu, karibu sana.
Furaha imerejea maeneo ya Msimbazi.
Ah, kabisa kabisa. Unaona, unaweza kuona kwamba unapofanikiwa kupata kombe mbele ya timu ngumu, timu hatari, timu tishio kama Young Africa, brother, kama mashabiki wa Simba wote tumefurahi.
Pacha ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unaisemea Simba Sport Club. Sijajua kwa namna gani watakuchukulia wengine, lakini ulikuwa unasema kwamba viongozi wasipojirekebisha na baadhi ya wachezaji tutakuwa tunafungwa mara zote na Young Africans. Lakini mmekuwa bora. Kipindi cha kwanza tuliona Young Africans walidominate mchezo, lakini kipindi cha pili mlijiuliza Simba Sport Club mlicheza mpira mzuri sana hadi dakika za nyongeza, extra time. Pengine uliona mwalimu alikuwa bora sehemu gani? Na maisha Steve Barker alirekebisha kikosi kipindi cha pili, mliingia na nguvu mzito sana.
Kwanza unapomzungumzia Steven Barker, huyu ni kocha ambaye kocha bora tuseme hivyo, yaani kocha ambaye amebadilisha Simba kwa kiasi kikubwa. Unaweza kuona game plan zake, anajua kwamba tukizidiwa kwa aina moja au nyingine tutafute plan B. So far ni kocha ambaye huwezi kumbeza, ni kocha ambaye kwa aina moja au nyingine anatufurahisha mashabiki wa Simba. Ni kocha ambaye ni bora kabisa, nadiriki kusema hivyo.
Nimepitia komenti nyingi sana kipindi kile baada ya kuwa wanasema wachezaji mara kwa mara kwamba hawajitumi na hawaoneshi ile energy ambayo iliwafanya mumchukue yule mchezaji. Sasa hivi Clatous Chota Chama amekuwa kama ni muhimili katika klabu ya Simba Sport Club, na unaweza kumzungumzia kidogo. Hebu tuzungumzie lile goli ambalo amesababisha Clatous Chota Chama. Ni mchezaji gani ambaye angekuwa na maamuzi kama yale ya Chama kwa siku ile?
Clatous Chota Chama huyu ni mwamba kwelikweli, mchezaji bora.
Kumbuka ni mzee yule.
Unajua kosa alilofanya Chama ni kwenda Yanga tu basi, lakini Chama ni mchezaji ambaye anastahili kujengewa sanamu pale Simba. Mashabiki wote wa Simba tunampenda. Huyu ni mwamba kwelikweli, ni kocha, ni mchezaji mzuri, unaona creativity, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana jicho la pasi. Kitu kimoja tu kwamba ile speed kama ile Mpanzu anaweza siwe nayo, lakini so far ni mchezaji ambaye ni technician kabisa. Wana Simba wote tunafurahia kuwepo na huyu mwamba.
Wakati kapteni El Capitano unaweza tukamuita hivyo, Kapombe anamkabidhi Selemani Mwalimu ile penalty, baadhi ya mashabiki kule kwenye majukwaa walikuwa wanapiga mayoyo kwamba asipewe Selemani Mwalimu, lakini alionyesha utofauti mkubwa sana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hawaamini Mwalimu?
Wana Simba wote tumefurahia ile penati ya lali. So far Suleiman Mwalimu kafunga goli zuri. Kafunga goli zuri na wana Simba wote tumefurahi. Unaweza kuona kwenye swala penati, penati haina ufundi mkubwa. Penati mtu yote anafunga. Lakini ukiniambia mimi nitakwambia wana Simba wengi tumefurahia kupata hususan lile kombe. Kwa sababu ingekuwaje kama tungefungwa na Yanga kwenye ile mapindu nini muungano. Ina maana nini? Yanga angechukua ile kombe, mashabiki wote wa Simba tungekaa sura zetu. Yanga kwa ametufunga mara 7.5. Kwa sofa kama mashabiki wa Simba lingetumiza sana. Na ndio maana nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba tulifurahi kuchukua nini? Kuchukua ile kombe mbele ya Yanga.
Ndio kombe ambalo mnafurahia wana Simba na ndio kombe ambalo watu wanasema kwamba au mashabiki wa Young Africans FIFA hawalijui.
Haijalishi ni kombe la namna gani. Haijalishi, tukizungumzia ukweli kabisa, ile ni kombe ambalo mashabiki FIFA hawalitambui. Huu ndio ukweli, lakini haijalishi ni kombe la namna gani. Mashabiki wote wa Simba tumefurahia kunyanyua kwapa mbele ya mpinzani mgumu Young Africa.
Mna mchezo Jumapili na ndio mchezo ambao watu wengi mnautazamia sana, japokuwa mmechukua kombe ambalo mnalifurahia sana, lakini mchezo wa Jumapili ni muhimu sana, pointi 3 ili kuweza kupunguza gap dhidi ya Young Africans. Unawaambia nini mashabiki, lakini pia unawaambia nini wachezaji ambao wanaenda kukiputa siku ya Jumapili? Wasiwe na overconfidence au wafanye kitu gani ili muweze kuwa bora zaidi na mpate mtoke na pointi 3?
Sasa hapa mimi ndio napokuwa tofauti na mashabiki wengi wa Simba.
Tofauti wako kwa
Unajua, unapoizungumzia Yanga, hebu tukubali ni wana wachezaji bora. Individual player Yanga wana timu, hata sisi tumuwafunga, lakini so far hatukuwazidi kihivyo kama watu wengi wanavyosema.
Bado hao wenzetu wana timu bora. Unaweza kuona kuna muda fulani hususan kipindi cha kwanza kile Yanga alitupelekea moto mpaka Ahmed Ally leo ikataka kutoka. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, hawa Yanga sio dhaifu, hawa Yanga sio timu mbovu kama propaganda imetengenezwa. Hawa bado wana timu bora. Unaweza kuona hata mechi hata goli tuliwafunga kwenye dakika za 120 kama sikosei.
Ubora wa Young Africans tunauona uko wapi?
Ni timu ambayo inaongoza ligi, of course ni Yanga. Timu ambayo inaongoza kwenye top scorer bado ni wao. Kwenye assist bado ni wao. Na ndio maana nasema approach ya Muungano ni tofauti na approach ya ligi kuu NBC Premier League.
Unataka niambie, unamaanisha kwamba Young Africans ile siku walicheza chini ya kiwango kwa ajili ya kutunza energy kwenye ligi kuu?
Asiwezi kusema hivyo, lakini tunafurahia tuliwafunga. Tuliwazidi namna fulani. Kipindi cha kwanza walitukamata. Na ndio maana nakwambia mpaka Ahmed Ally leo itaka itoke. Lakini kwa namna fulani hebu tuwapongeze wachezaji wetu nao walijituma. Tukaweza kuchukua lile kombe. Na ndio maana nakwambia kombe la Muungano na approach ya NBC Premier League ni vitu viwili tofauti. Twenda kucheza NBC kwenye Yanga wanapokuwa kwenye ubora wao. Brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba tusifurahi sana.
Moja ya tukio ambalo watu wengi wanazungumzia sana kuhusiana na referee, jirani yenu Mkenya, moja ya Maro lilipelekea mpaka watu wanazungumza kwamba alistahili kupewa kadi lakini hakutoa kadi. Pengine una kipi cha kumzungumzia referee ambaye amechezesha ule mchezo wa dabi?
Refari yule ana shida, refari kanyoka. Refari yule wa Muungano, yule ana shida kanyoka. Ni refari ambaye unaambiwa mpaka mheshimiwa nani Makonda amemsifia. Ni refari bora, huwezi mimi no comment kwangu mimi nitakwambia ni refari bora. Lakini so far hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki zangu wote wa Simba, tunaenda kucheza na Yanga. Yanga hizi propaganda zinazotengenezwa kwamba Yanga ameshuka kiwango, hebu tuziache. Ukiniuliza mimi nitasubiria mpaka Jumapili ndo nitafurahi.
Wewe bado hauna furaha ile.
Mpaka Jumapili ndo tutafurahi brother. Nachoamini mimi huu ni mtego ametuwekea ili mashabiki wote wa Simba tuingie watupasue hawa watu. Hawa bado hawana timu, tuseme kwamba wana timu mbovu, hawa bado timu yao bora. Brother, hebu waambie mashabiki wote wa Simba tusifurahi sana.
Steve Barker amenogewa na force number 9 na number 9 halisia asilia ipo. Pengine una kipi cha kumwambia kuelekea na dabi ya Jumapili? Aende na force number 9 kama kawaida yake au aanze na mwalimu number 9 asilia?
Unapozungumzia mpira wa Afrika, unapocheza na force number 9 kwanza unajikaba mwenyewe. Utadominate mchezo, lakini so far bado kwenye upataji wa magoli utastruggle. Hebu nitumie fursa hii kuambia kocha wetu, tunaamini kocha bora, tunaamini kocha mwerevu, kocha msikivu. Hebu tunaomba namba kwenye mechi ya Yanga huyu mwalimu awe anaanza. Kwa sababu unapoanza na mwalimu manake nini? Unataka wewe upate magoli. Unapocheza na force number 9 manake unataka uweke viungo wengi huku mbele anafunga nani? Hebu mbele mashabiki wote wa Simba, tunahitaji hii mechi tuweze kushinda. Japo si rahisi kumfunga Yanga.
Sio rahisi.
Sio rahisi kumfunga Yanga. Yanga ataingia kama nyumbu ambaye amejeruhiwa. Naona mashabiki wenzangu wote wa Simba 90% tulishaingia kwenye huu mtego. Tunaamini kwamba Yanga tayari ana timu mbovu. Ukiniuliza mimi nitasubiria Jumapili jioni ndio ni fly.
Watu wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi na huu ni wakati wa Simba Sport Club kupewa maua yao. Wewe mbona pacha huko tofauti na wenzio?
Kwa sababu unavyokuona kwamba bado kuna dakika 90 nyingine za kucheza. Haiwezekani tumefurahia kwamba kuchukua kombe mbele ya Yanga, lakini bado kuna dakika 90 nyingine. Na hizi dakika 90 nyingine za Meja Isamuhyo, hizi ni dakika muhimu kweli kweli. Kwa sababu unaambiwa anayecheka mwisho ndo anayecheka sana. Brother, mimi naogopa kuzibwa midomo. Na ndio maana naambia mashabiki zangu wote wa Simba, tusubiri Jumapili jioni ndio tuendelee kufurahi.
Isamuhyo nadhani itawalinda wana Msimbazi kutokana na ni uwanja ambao wameufanya kama ni uwanja wa nyumbani. Kutokana na hiyo dabi ya Kariakoo, unaiona Isamuhyo ikiwalinda wana Msimbazi?
Brother, quality tamua. Siku zote unaambiwa kwamba mtu anayejua anajua tu. Haijalishi utacheza naye wapi, haijalishi utapiga naye wapi. Hata kwenye masuala ya boxing unaweza kumchukua Floyd Mayweather ukapiga naye nyumbani kwako. Of course atakupiga. Kwa nini? Ubora wake. Ndio maana nasema mtu hii quality itaamua.
Ndio maana naambia mashabiki wenzangu wa Simba tusiongee sana. Hawa sasa hivi jamaa wana machungu. Hawa jamaa wameumizwa. Of course tumewasononesha. Dakika 90 nyingine itaamua.